Basi Danieli, maandiko yananiambia kwamba katika mstari wa pili akajitia moyo aweze kuomba kwa siku 21. Aliweza kuseta pata, akasema, for this 21 days I am going to pray and fast. Na huyu Danieli akajitoa ili akaweze kuomba na kufunga. Na Biblia inasema hivi, wakati ambapo alijitoa na kuanza kuomba katika mstari wa 12, na ruka kwanza ndio nije mstari wa 12, Biblia inasema kwamba wakati huyu mtume, yani mtumwa anakuja, huyu mtume anakuja ama messenger anapoleta habari hizi, anakuja kumwambia kwamba wakati ambapo ulijitia moyo wako kuweza kuomba, mbingu ilisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Biblia inasema hivi, 12, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipoutia moyo wako ufahamu kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Kitu cha kwanza mpendwa, ningependa uweze kuelewa ni kwamba wakati ambapo unasonga mbele zake Mwenyezi Mungu, maombi yako yanasikiwa. Hakuna maombi ambayo Mungu hasikii ila ya mwenye dhambi. Ya mwenye dhambi yanakuwa kama kelele, lakini ya mtu mteule anayemjua Mungu, anayekwenda kuzungumza na Mungu kama baba yake, maandiko yananiambia kwamba Danieli alisikika tu aliposonga mbele zake Mwenyezi Mungu na majibu yakaachiliwa.